Yes, mimi kama JONTE45, I want to tell all those leaders who are saying Raila told them this, Raila told me this. I want to tell Babu Owino like this. Leadership, you don't wait, you fight for it. Go for it, Babu. Go for it, Babu. Babu, don't wait. Give the family one week, let them mourn. And I want to tell you, Babu Owino, enda ukasupport Philip Aroko wa Kisumu. Enda usupport Philip Aroko wa Kisumu. Tutaanzia hapo, uongozi unaanzia hapo. Na sisi nataka kuambia hivi, hakuna uongozi unapewa, kila uongozi unapigania. So I want to tell you, Babu Owino, go for it. You are a leader, you are a mentor, you are an example of good leadership. So go for it, Babu Owino. Don't wait for the family of Jaramogi to endorse you. Don't wait kwa hao wazee wenye wamepeleka miaka, hao wazee wenye wameshakula chumvi, kama mtu kama Oburu Odinga. Oburu Odinga sasa ataongoza hii chama ya ODM, na sasa hii hata mwenyewe kutembea hawezi kutembea. Tafadhali Babu Owino, we support you, we stand with you. You have Sifuna, you have Caleb Amisi, you have Kibagendi, you have the youths that are there in ODM. Take that league ya youths, ongoza ODM, Babu Owino. We love you and we care about you, we cherish you. Na wewe akina wale walikuwa naongea kama akina Mbadi, nyinyi ndio mko kwa serikali, lakini wananchi hawako kwa serikali. Wananchi watafikiria tu mzuri kama wako kwa serikali, kama SHA inafanya, watasikia tu mzuri kama wako kwa serikali, kama masomo watoto wanasoma na school fees serikali inalipa. That is the only thing that the Kenyans will enjoy and will know that kweli John Mbadi na Wajaluo wako katika ndani ya serikali. Thank you.